Ije kidogo, ni kama watu hawasikii. Wale ambao wanamuita Penina ndugu, wote wakuje hapa.
Ndugu. Karibu.
Madada na mandugu, yes, wote wakuje hapa.
Yes. Karibu.
Songeni hapa kidogo, songeni hapa ili muonekane. Manapo usipaa pile seche pisi. Tunga laini namna hiyo.
Na kando na hawa na wale wanaita Penina mama, kama kuna mwenye anaongea, karibu wafuate.
Wote wakuje hapo, nataka tumalize.
Haraka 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 upesi.
Yule ambaye ataongea ajipange, yule ambaye ni hivyo hivyo, na tunaenda vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Mimi naweza sema tu mimi ndio nilikuwa na siku ya mwisho juu siku ya Jumapili. Akaniambia anakuja nyumbani siku ya Jumanne, nikasikia amekufa na huzunika sana. Mimi ndio nilikuwa na siku ya mwisho. Shemeji, kitu naweza kuambia tulelee tu watoto wetu vizuri, lakini dada yetu ameenda ametuacha tu hivyo.
Pole sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena. Mimi na huzuni siku ya leo. Penina amenilea mimi.
Pole.
Ilikuwa siku ya Ijumaa. Shemeji Enoka akanipigia simu akaniambia mtu ameniambia nakuja na mimi sijamuona. Nikamwambia shemeji, tulia, labda ako njiani atafika. Akaniambia simu yake imezimwa. Akaniambia nimpe namba ya mtu yako Nairobi. Nikampea namba ya Lavenda, ilikuwa wrong number. Akanipigia tena, nikampea Lavenda ingine, akapigia Naliaka. Sijui aliongea na Naliaka. Kwa hayo machache, dada yetu Penina.
Pole sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina ni Esther.
Asante Esther.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Nancy Mwanza.
Amina. Twende hivyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa jina ni Ruth Nekesa mtoto wa Emily.
Asante Toroti.
Asifiwe.
Eh.
Kwa majina ni Sandrine Obaka mtoto wa Martin.
Asante Senti.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Hilda Nanjala.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Faith na Maya ni dada yangu.
Asante Faith.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Karen Adhiambo, Penina ni dada yangu.
Wow, pole.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amina.
My name is Jacinta and the late is my mother.
Thank you, Jesse. Haya.
Haya, nasalamia kanisa andalizi kwa mazishi ya Penina. Nasema mwenye mmeacha kazi zenu, nasema poleni, lakini tulie kwa pamoja.
Yes.
Kwa majina naitwa Simon Unyoya.
Onyoya. Thank you.
Saba.
Evazo mtazama. Thank you, Onyoya.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Deborah Nasmi, aliyelala ni mama.
Amina. Thank you, Tibupe mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ivan Simiyu na mbariki.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Vincent Ouma na Penina ni dada yangu.
Asante Auma.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Mwenye amelala ni dada yangu. Kwa majina naitwa James Mutua.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina ni Millicent Auma, aliyelala ni dada yangu Millicent.
Huyo ni dada yake kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Brian, mimi ndio nafuata Penina mara tatu.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina naitwa Michelle Kerubo na mwenye amelala ni dada yangu na niko na tribute kidogo. First of all, on behalf of the family, I just wanted to say thank you for being here today. And as I stand here in front and look everyone inside, I feel very happy. I am happy because I see the people that loves his Penina. When some people look at her, some people may
Mshikie.
Some people may see a tough guy. They may see a strong guy who is ready for a fight, but every time I look at him, I saw different. I saw brotherhood, friendship, and a family.
If I were to ask about Sis Penninah, one thing is for sure, he was a very beautiful sister inside and out. He was a good daughter to his father and even to his mother when she was still alive, and a good sister to his siblings. He never thought of ruining her life. He didn't smoke, drink alcohol, or go out for a party. Instead, he did everything he can to become a better person to his family and to other people. He really was not just a cousin to me, but a best friend and perhaps on an older sister. For all of the memories and good deeds he had, he will surely forever be remembered, even though his life was cut shortly by a sudden accident. His legacy will live on. His life will forever treasured by our loved ones. He taught was a valuable lesson with regards to his death. It is true that even we are too careful to even keep ourselves safe, and certain still happen no matter what. Now it remains us that life is short, life is uncertain, therefore we should live our life to the fullest. But even if his life has come to its end, I know everything happened for a reason. God has a reason to Sis Penninah. I know you could have done greater things in this world. You will always be my favorite cousin and my best friend. Thank you for the memories that we had shared together. I love you and I will remember you forever and ever till we meet again. Lastly, I thank you for everyone for coming here and sharing this moment for grief with us. We appreciate your presence and support wherever he is right now. I'm sure he is happy, so let us be happy too. May this be a wake-up call for all of us again. Thank you. God bless.
Asante. Kama wanaendelea, ikifika saa 6:30 tafadhali wale familia watuletee vitu vya kutoa sadaka na itakuwa ni vizuri.
Kanisa andalizi, wageni, marafiki pamoja na familia ambao tumekusanyika leo kwa ajili ya sherehe ya mwisho ya mwenda zake Penninah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Penninah alikuwa ni mtu wa furaha. Wacha tuwe na furaha tu kwa sherehe yake ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu ni mengi ambayo ninaweza ongea kwa ajili ya Penninah, kwa sababu Penninah, wakati ambapo tumezaliwa tumepata Penninah. Penninah amekuwa ni kama cousin, amekuwa ni dada, isitoshe bado amekuwa ni mama kwetu. Ametulea, tumekuwa tukiwa na yeye. Penninah kwangu ni mengi sana ninaweza ongea kwa ajili ya Penninah, kwa sababu mtu ambaye alikuwa wa kwanza kunijulisha kwa Rwerwe, kunipeleka kwetu Mroki, alikuwa ni Penninah. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu nimepoteza mtu wa maana sana, nimepoteza mtu wa maana sana. Na isitoshe nitasema tu shemeji Enoch, roho ambayo umekuwa nayo wakati ambapo ulipata hii habari ya Penninah, jinsi umekuwa tu ukishughulika kwa ajili ya Penninah na kuonyesha hiyo upendo. Isiwe hiyo upendo tu umekuwa una pretend kutuonyesha sisi. Hiyo upendo ambao ulikuwa unatoa dhati kwa ajili ya Penninah, toa kwa hao watoto wa Penninah. Wacha tuone hao watoto wa Penninah wakisonga. Wacha tuwaone hatima na maono ambao wako nayo yakitimia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumelelewa hapa Kabretwa, tumefanya mambo ambayo haistahili, lakini Mungu pia akaingilia kati akatubadilisha. Usiachilie huyu mtoto asikuwe mkubwa vile mjomba Manasi amesema ya kwamba huu mtoto analelewa kule ng'ambo. Huyu ni mtoto wako, ule ambaye anamlea ni shosho. Huyu mtoto akifanya makosa, huyo shosho hatamwatibu, hatamwacha tu, hatalelewa kwa njia ambayo haistahili. Mimi ninasema leo, Enoch, kaa na watoto wako, Lea watoto wako mwenyewe. Hata kama itafika wakati utasema unatafuta mama, angalia mtu mwenye hako na moyo ambao uko nao, moyo ambao utalea watoto. Tuone hao watoto wakiwa wamekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa familia ya mzee Andrea na makazi ni wote na kina mama, msiachilie hao watoto. Isikuwe leo tu tunaenda kumzika Penina, halafu hao watoto mnawawacha tu. Wacha tuwe kuna wakati tunatembelea watoto, tunajua watoto wanasoma aje, hawa watoto wanavaa aje, wanakula aje. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi Penina alikuwa anaonyesha hiyo roho, tunataka tuonyeshe kwa watoto wake. Kama hatukufanya nyuma, wacha tufanye kuanzia leo tukienda mbele. Ameacha mtoto mdogo. Henok, usitoe mtoto upee mtu. Huyo mtoto wakati ambao ulinionyesha school fees ya mtoto ni pesa kidogo sana, ambayo tunaweza jaribu na huyo mtoto asome. Hata huyu mwingine. Yangu tu ni hiyo, na mbarikiwe.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Kitoko kama hujaendelea, tafadhali wewe kama tu wewe ungali na wewe ni mtu wa hapa, tafadhali huwezi kaa na watu wa mzee Patrick kuja. Wazee wa kama hao wawezi waka, mzee kiti ndio hii hapa. Wazee simama na watoto tumekaa. Mimi ndakuamsha kwa lazima. Na kuange MC strict sana. Na kupoint tu na unaamuka, na kama uamuki na kutacha kwa jina. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kelvin Simiyu na mimi ndio kijana mkubwa wa Christine Nyongesa. Mimi ndio nafuata Penina, na kuna message hapa wamenitumia kutoka kwa shule ile nasoma, nimetaka niwasomee. Inasema hivi: on the behalf of the board management staff and student of Kongoni College, I send our heartfelt condolence to you following the untimely death of daughter and sister, the late Penina. We received the sad news with great shock and sorrow. Her passing is a great loss not only to you but also to us as college family. During this is difficult time of grief, please know that Kongoni College stand with you in prayer and solidarity. May God grant you strength, comfort, and peace as you mourn. As you mourn, may the soul of the late Penina rest in eternal peace. Hiyo ni message kutoka shule ya Kongoni ambayo naisomea. Alafu ningependa kusema hivi, Penina alikuwa dada yangu, tulikuwa tunamheshimu na alikuwa advisor mzuri sana. Mara nyingi nilikuwa naongea naye kwa simu, lakini ilikuwa ni muda bila kukutana na yeye. Miaka 20 bila kukutana na yeye. Na wakati nilikuwa nje alinipigia simu akaniuliza, ndugu yetu uko wapi? Nikamwambia niko shule natafuta makaratasi na natafuta pesa. 2027 nataka nikuje kwa hii eneo ya Saboti nisimame MCA. Mtanipea kura? Alafu nasema hivi, chama angalau sijatangaza chama mzuri, lakini kama kuna candidate wa Ford Kenya ajipange mzuri, kwa sababu ndakutana na yeye kwa kura ya mchujo na ndamweka chini. Hivyo sasa ujipange, mimi niko nao pamba tu pamba.
Asante.
Asanteni sana.
Tafadhali fuata hiyo jamaa mupee kitu kwa sababu unawania kiti. Alafu Chifu Mshebebe utakuja urekebishe Kiingereza ya Waluhya kidogo. Asante, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Tony, dada ya Penina. Wakati imekupata unasikia maneno mengi kwa watu. Wakati hiyo dada yetu alipotea, sisi tulichukua jukumu na shemeji yangu. Ilikuwa tarehe 10. Kuja akanipata pale stage na akaniambia shemeji yangu twende mahali. Hakuniambia ni wapi tunaenda. Akanitoa hapa, akanipeleka mpaka Saboti. Venye nilifika hapo Saboti, Akanigeusha akaniingiza police station, akaniambia twende mpaka hapa, kuna kitu fulani tunaenda kuona. Vile nilifika hapo, aliita kuna askari mwenye alikuwa hapo na akamuita. Sasa time alimuita akamwambia tuko na dada yetu alipotea, alikuwa anatoka Nairobi anakuja nyumbani tarehe 8.